Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mara baada ya dakika 90 ambazo tumezishuhudia kati ya Kagera Sugar dhidi ya Yanga katika dimba la Kaitaba leo kuanzia majira ya saa 10 jioni, na Yanga wakiibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo limefungwa na Feisal Salum, kiungo mshambuliaji wa Yanga ambaye leo amepewa kitambaa cha unahodha mara baada ya matokeo hayo ambayo Yanga Sports Club wanayapata, ushindi wa bao 1, lakini pia na point 3 ambazo wanaanza nazo mchezo wa kwanza wa ligi kuu ya Tanzania. Haji Sunday Manara ambaye ni msemaji wa Yanga Sports Club kwa sasa ameposti matokeo hayo na chini anasema hivi: alhamdulillah, point 3 ugenini, hongereni wananchi. Huo ndo ujumbe au jambo ambalo amelisema Haji Sunday Manara mara baada ya yale matokeo ambayo Yanga Sports Club wameyapata kwa siku ya leo. Na kupitia posti hiyo ya Haji Sunday Manara kupitia official account ya Instagram, chini nimekutana na comment nyingi sana, na comment nyingi zinaongelea jambo la aina moja. Wengi wanasema Yanga Sports Club leo ushindi ambao wameupata ni wa kubahatisha, yani bado kwamba Yanga Sports Club ni timu ambayo bado sana, yani hawajawa fiti kiasi kwamba wawe na malengo makubwa, yani au wajitabirie mapema kutoa ubingwa, ni kwa sababu timu bado uwezo wake bado ni wa kawaida, yani Yanga ni kama ile ile ya msimu uliopita. Ni comment nyingi ambazo nimeziona na hizo ndo comment ambazo zimepostiwa au zimekomentiwa kwenye ukurasa rasmi wa Instagram wa Haji Sunday Manara. Je, kama wewe ambavyo umetazama dakika 90, unahisi ni kweli Yanga bado au ndo Yanga ile ambayo ulikuwa ukitarajia? Una yapi? Share kwenye upande wa comment kwenye comment section. Asante.